Mtazamaji, niko hapa na Sheikh Al-Ustadh Habibu Othman Mazinge, moja ya kichwa ambapo kimefanya kazi kubwa sana na marehemu Yahaya Hosea Kyando. Labda Sheikh Mazinge, labda kwa kifupi tu, muda umesha kwenda sana, unamzungumziaje Mazinge?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Yahya ni medali ambaye tumeanza kufanya naye kazi muda mrefu na ameweza nimesaidia naye kuingiza watu wengi katika dini ya Allah, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala muhifadhi, na ameacha historia kwa sababu hata wasiokuwa Waislamu wamemzungumzia Yahaya kutokana na yale mazuri yake alikuwa akiyafanya. Tunaomba Mwenyezi Mungu amuhifadhi.
Nini ambacho Waislamu waondoke nacho kufuatia kifo hiki?
Wajifundishe kwamba Yahaya ameondoka, amepigania dini ya Allah. Waliobaki au sisi tunaondoka tumepigania nini? Kwa hiyo Waislamu wote waliohudhuria katika mazishi haya wajifundishe kutokana na Yahaya.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuliopata baraka miski
Shukran.
Shukrani.
wote,
Mtazamaji wa Mtoro TV, niko na amiri wa wahadhiri nchini Tanzania, Sheikh Rajab Salim Al-Kushairiyu Al-Shirazi.
tunaomba wote tuelekee msikitini, Masjid Istiqama, kwa Sheikh Kilapo.
Labda amiri, kwa haraka tu mzungumzie marehemu.
Marehemu Sheikh Yahya Hosea Kyando alikuwa ni muhadhiri maarufu, muhadhiri mkongwe, na kwa kweli alikuwa ni msomaji mzuri ambaye alikuwa akitia mafundisho makubwa sana katika tasnia ya mihadhara nchini, na kwa hakika kazi yake imeleta athari kubwa kama ambavyo leo tumeona watu walivyoweza kuitikia katika mazishi yake hapa jijini Dar es Salaam katika eneo hili la Mbagala Mwanamtoti.
Wote tuelekee msikitini,
Kwa kweli kuondoka kwa Maalim Yahya kwa upande wetu sisi kama wahadhiri tumepata pengo kubwa, lakini kubwa zaidi ni kuweza kuenzi kazi ambazo alikuwa akizifanya katika maisha ya kidunia. Kwa hivyo tunasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma ighfir lahu warhamahu waskinuhu makanu fil janna. Kubwa tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameacha familia ambayo bado wako katika Ukristo, wazee wake, wadogo zake. Nao pia tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaonyeshe haki ili waweze kuifuata na wao wawe miongoni mwa Waislamu kama alivyokuwa kaka yao.
Ukiwa kama kiongozi ama amiri wa wahadhiri, nini ambacho labda mmejipanga wahadhiri kuhusu familia yake sasa?
tunaomba wote tuelekee msikitini, tuelekee msikitini, tuelekee msikitini, Masjid Istiqama kwa Sheikh Kilapo.
Kuhusu familia tuna alhamdulillah, tangu jana baada ya kupata taarifa ya msiba huu tulikuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia watoto wa marehemu, na shemeji yetu pia alikuwa safari Tanga, ameenda kuzika. Kwa hiyo majukumu yote hapa, wageni wote waliofika, wote tulikuwa tukiwaangalia, na leo asubuhi tulikuwa tukiwaangalia, lakini pia wanaweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha watoto hawa wataweza kupata masomo vizuri, yani kuondoka kwa mzee wao isiwe ni sababu ya kuweza kuyumba katika maisha yao. Kwa hiyo tutawaangalia kwa karibu ili mradi waweze kusoma vizuri na waweze kuishi kama ambavyo walikuwa wakiishi wakati wa uhai wa mzee baba yao Yahya Hosea Kyando. Shukrani, asante.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hii ni mara tu baada ya kuongea na amiri wa wahadhiri nchini Tanzania. Karibu yangu hapa ama jirani yangu hapa naye katibu wa wahadhiri nchini Tanzania Abu Bakari, hupenda kujiita Ustadhi Abu Bakari. Labda ustadhi, na wewe tu kwa haraka, mwenzio ameshaondoka, alikuwa ni msomaji mwenzio huyu. Mtazamaji wa Mtoro TV, huu ni msiba mkubwa ambao umewakuta wahadhiri wa Kiislamu lakini pia hata Waislamu kwa ujumla. Mmoja wa watu ambao walikuwa karibu sana na Yahaya, labda mtazamaji akutambue wewe na umemtambua vipi Yahaya?
Mimi jina langu naitwa Sadiki Mohamedi maarufu Manyamviga. Kwa kweli tumeondokewa na mtu huyu, ni mtu maarufu, ni mtu ambaye kwa kweli Mwenyezi Mungu amemjalia, ni mtu ni mhadhiri, alitoa watu kwenye dini nyingine na kuwaleta kwenye dini nyingine. Kwa kweli hata mimi nimepata huzuniko kubwa, nimepata msiba mkubwa, kwa sababu jambo hili limeniacha hata mimi nimehuzunika, kwa sababu juzi nilikuwa naye anapita nyumbani kwangu, nazungumza naye, tunaongea, tunacheka, lakini baada ya kupata taarifa ya msiba huu kwa kweli nilihuzunika. Lakini sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Kipi ambacho unakikumbuka na utaendelea kukikumbuka kufuatia msiba huu wa mhadhiri Yahaya?
Kwa kweli ninakumbuka mambo mengi sana ameyafanya. Kwa kweli yani mambo mengi hata kuyazungumza mengi siwezi kuyazungumza, lakini nasema amefanya jambo kubwa katika Tanzania hii na nje ya Tanzania.
Kwako wewe?
Kwangu mimi kwa kweli amefanya mambo makubwa sana. Alikuwa kama mwalimu wangu, alinifundisha, alinipa dawa nyingi sana kuhusu Uislamu. Kwa kweli jambo hili kwa kweli limeniweka kwenye hali ni ngumu, lakini tunasema sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema ishi mashiita fa innaka mayitu, ishi utakavyoishi lakini utakufa. Kwa hiyo kinachotakiwa tujiandae na hii safari ndefu ya akhera. Na ninawashauri wenzangu ambao ni vijana wenzangu, kwa kweli tufanye ibada, kwa sababu hii dunia si yetu. Huyu akiondoka anaondoka, huyu akiondoka anaondoka. Kinachotakiwa ni kufanya ibada, kinachotakiwa ni kufanya mema, kinachotakiwa ni kupendana. Siku za mwisho mwisho, shemeji yangu huyu ni shemeji yangu, lakini ameondoka katika hali ambayo sio. Kwa hiyo inatakiwa tupendane, tushauriane, tusaidiane, kila kitu ambacho kina mushkeli basi inabidi turekebishane.
Shukrani.
Naam, shukrani.
Asante. Kwako. Labda mtazamaji anataka kufahamu jina lako ukoje na Yahaya. Jina lako ukoje na Yahaya, na kipi ambacho utaikumbuka kutoka kwa mhadhiri Yahaya ambaye sasa ni marehemu?
Kwanza nitumie fursa hii kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naitwa Ustadhi Abdul Aziz bin Ali Madenge, lakini Waislamu wengi na wahadhiri wanapenda kuniita mzee wa kunja ngumi.
Kwa nini?
Mimi ndo muasisi wa hiyo kitu, kunja ngumi kohoa kidogo, mimi ndo muasisi wake. Kwa hivyo wanapenda kwa sababu hiyo. Mimi napenda kumzungumzia marehemu katika mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, marehemu ameanza kazi kabla ya kwangu mimi, lakini yeye ndo sosi ya mimi kuingia kwenye kazi ya kutangaza dini ya Allah Tabaraka wa Taala. Ina maana kama sio haya, basi pengine hata mimi nisingejulikana na baadhi ya watu. Yeye alikuwa ananichukua, ananipeleka katika maeneo ya mihadhara, akiujua uwezo wangu wa elimu, akiwaambia baadhi ya mashehe na wahadhiri kwamba mpeni nafasi huyu aseme. Na kweli nikipewa nafasi nikisema, ujumbe unafika kwa watu, kwa maana Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na wale wasiokuwa Waislamu wanaingia kwa wingi katika dini yetu. Kwa hivyo namkumbuka la kwanza la haya kwa hili jambo. Lakini la pili, marehemu alikuwa mtu mmoja ambaye kwamba kwanza alikuwa mcheshi kama inavyosemwa na wengi. Lakini pia marehemu alikuwa na kitu kimoja ambacho sisi wengine tulikuwa hatuna. Ukisahau aya yoyote katika Biblia au Qur'an, ukimuuliza marehemu Yahaya anakuambia muda huo huo, kitu ambacho watu wengine kiliwashinda. Mtu anaweza akaisahau aya labda ya Biblia au ya Qur'ani, lakini akijaribu kumuuliza, bwana, aya hiyo aya gani bwana, mtu mwingine hawezi kumpa jibu. Lakini marehemu Yahaya alikuwa na uwezo huo, ukimuuliza tu bwana aya gani, anakuambia. Hata ukimuuliza kwenye Biblia aya gani, anakuambia. Kwa hiyo alikuwa na uwezo mkubwa wa kuhifadhi maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mbele yake, nyuma yetu, na hakika kwake tutarejea. Nini kifanyike baada ya kuwa Yahaya sasa ameshaondoka?
Mimi nadhani kwanza Waislamu tuwe na subira, lakini baada ya subira inatakiwa sisi kama Waislamu tuonyeshe umoja na mshikamano katika dini yetu. Na kubwa zaidi inatakiwa sisi kama Waislamu tuwaheshimu madai kama hawa. Kuna watu wamefanya kazi kubwa ya kuwasilimisha watu na kuingia katika Uislamu. Na huyu Yahaya kwa sababu yeye kwanza hakuwa Muislamu, alikuwa Mkristo. Lakini baada ya kuingia kwenye Uislamu tu akafanya kazi kubwa ya kuwasilimisha wasiokuwa Waislamu kuwaleta katika Uislamu. Watu kama hawa inatakiwa tuwaenzi. Lakini kitu kibaya kilichopo ni kwamba leo katika nchi yetu ya Tanzania, hata baadhi ya maeneo mengine, watu wanashindwa kuwaenzi watu wanaofanya kazi ya dini ya Allah Tabaraka wa Taala. Hawa wanafanya kazi walioiacha manabii. Kwa hivyo inatakiwa waenziwe, wahakikishiwe kwamba wanafanya kazi pasi na kuwa na matatizo ya aina yoyote. Hilo ndio kubwa langu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mtoro TV, ni mara tu baada ya kuondoka kwa mhadhiri nguli kabisa nchini Tanzania. Pigo kwa wahadhiri, lakini pia ni pigo kwa Waislamu, niseme hivyo. Yahaya Hosea Kyando almaarufu Yahaya Mpe Huyo. Hapa niko na aliyekuwa mpiga kinanda
Mchungaji
Mchungaji. Hapa niko na aliyekuwa mchungaji akiwachunga kondoo bila shaka, lakini sasa ametamka shahada. Labda jina lako kwanza, wakufahamu na utaje taratibu.
Isa John Ruvanda. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Isa John Ruvanda. Kabla ya hapo nilikuwa nikiitwa Reverend Peter John Ruvanda kutoka kanisa la KKKT. Lakini Mungu amenijalia na kuiona haki, nimeingia katika Uislamu. Alhamdulillah, ni Muislamu na tunafanya harakati za dawa. Almuhimu ni kwamba leo tumepata msiba mkubwa. Moja katika msiba huu tumefiwa na ndugu yetu Al-Akhi Ustadhi Yahya Hosea Kyando ambaye ni mtoto wa dada yangu na mimi ni mpwa wangu huyu, lakini alhamdulillah Kazi ya Mungu haina makosa. Lakini nataka niseme jambo moja tu, kila anapokufa mwanazuoni au mtaalamu yoyote wa dini, hatumziki kama yeye Yahaya. Manake tumeizika elimu yake yote, hatujui tena itapatikana wapi na nani anaweza akatashauri katika hilo. Kwa hiyo tunapomzika mwanazuoni, manake tunapoteza hazina kubwa katika Uislamu. Hatuwaziki wao kama mili yao, bali tunazika pia na zile elimu zao. Mungu atupe nguvu na atupe nusura tuweze kusimama na kuifikisha dini pale ambapo wameachia wenzetu, na sisi tusukume hili gurudumu letu la kuendeleza Uislamu insha Allah. Kwa hiyo mimi natoa pole sana kwa ndugu zangu na familia zangu, na wale pia Waislamu natoa shukurani waliojitokeza kwa wingi kuja kumzika ndugu yangu Yahaya, mashehe na Waislamu na maustadhi. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Sina lingine la kuongeza zaidi ya kusema waafa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mchungaji, kabla hujaondoka, unapotoka kwenye Ukristo kuingia kwenye Uislamu, na tumeona hapa wasifu wake ukielezwa kwamba yuko mdogo wake baba mmoja mama mmoja, labda swala hili sasa la kwenda kuzika halikuleta tafrani labda kupande hii na ipande hii kwamba azikwe hivi ama azikwe hivi?
Naam. Naam, kidogo kama unavyojua katika mazishi lazima itokee misuguano. Kwa kweli tumefanya kazi kubwa, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndio aliyeamua, na ndugu zake nao wamepima, wameona hili jambo wakaamua walifanyie hapa Dar es Salaam. Kwa kweli siwezi kusema mengi, lakini mengi tumeyatengeneza na tumeweza kukubaliana, na hivi sasa tukimaliza tukio hili tunaenda kwenye tukio la kumsalia ndugu yetu Yahaya na kumstiri inshallah.
Kushukuru. Na kupiga kelele kule utakiwa kuswali. Twende tena, ndoa yupo tena. Mtazamaji wa Mtoro TV, mara tu baada ya kutoka kuongea na amiri wa wahadhiri nchini Tanzania, pembeni yangu hapa niko na katibu mkuu wa jumuiya ya wahadhiri nchini Tanzania, Ustadhi Abubakar. Ulikuwa marehemu Yahaya alikuwa ni msomaji mwenzio wa vitabu hivi vitakatifu, tuseme hivyo, labda kipi ambacho unamzungumzia?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam, Ustadhi Yahaya Hosea Kyando ni mhadhiri mwenzangu wa miaka mingi. Katika wahadhiri wa kongwe ni pamoja na Sheikh Yahaya, lakini kadhalika na mimi mwenyewe. Yahaya amefanya kazi kubwa sana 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 katika kufanya kazi ya kulingania dini ya Mwenyezi Mungu, kuwatoa watu katika kiza, kuwaleta katika nuru ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Si Tanzania tu, mimi naamini ni world wide, kwa maana ya dunia nzima, kwa sababu hata kama hajakufikia lakini utakuwa umepata ujumbe wa kupitia Yahaya kwa njia ya CD, DVD au kama hivi kwenye mitandao hii ya kijamii. Kwa hiyo tumempoteza mtu mmoja muhimu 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 sana, lakini biidhnillah kutokana na kazi zake aliyoifanya, lakini vile vile kutokana na kuipenda dini ya Mwenyezi Mungu. Yahaya alikuwa akosi vipindi vya swala tano, lakini hatukuona vile vile akishiriki katika mambo ya kipuzi kama mambo ya mipira na mambo mengine ya starehe ambayo yamezoa vijana wengi. Yahaya toka kwenye ujana wake mpaka kufikia umauti huu ambao vile vile umempata katika mazingira ghafla tu. Unaona bana, kwa sababu hatujashuhudia kulazwa kwake hospitalini. Mwenyezi Mungu amemchukua katika mazingira ya ghafla ghafla tu. Kwa hiyo tunaamini biidhnillah inshallah Mwenyezi Mungu atamfikisha mahali pema peponi inshallah.
Shukrani.
Shukrani.
Mtazamaji wa Mtoro TV, wahadhiri ni wengi waliofika hapa Mbagala kufuatia msiba huu ambao umemkuta mhadhiri ama msomaji bibia maarufu sana nchini Tanzania, Yahaya Hosea Kyando. Hapa niko na mmoja wa wahadhiri, lakini pia ni mkurugenzi wa kituo cha dua cha Albayan Dua Center kutokea pale Magomeni jijini Dar es Salaam. Labda Sheikh Ibrahim, jitambulishe jina lako na vipi umeguswa na msiba huu wa Yahaya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Kauli kubwa kwanza ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi kwa majina naitwa Ustadh Ibrahim Muhammad Khamis Ramadhani Bakonzi, ni mhadhiri wa Umoja wa Wahadhiri wa Dini ya Kiislamu hapa nchini Tanzania. Na katika msiba huu umetugusa sote, umenigusa mimi binafsi kwa namna mbili. Namna ya kwanza umenigusa kwa maana ameondoka Muislamu mwenzetu, Lakini namna ya pili umenigusa ni muhadhiri ambaye nimepata fursa ya kufanya naye kazi ya dawa, kazi ambayo mimi naamini ni kazi tukufu kuliko kazi nyingine yoyote katika ulimwengu, kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kujua hili ni ibra, ni kufunuliwa. Ukiwa hujafunuliwa hauwezi kujua thamani ya kumtangaza Mwenyezi Mungu. Ndio maana unaweza ukaona mtu ambaye hajajua thamani ya kumtangaza Mwenyezi Mungu ni mfano wa mtu kama yule mwanamuziki anaitwa Afande Sele. Kadiri anavyozidi kukua anaenda anazeeka, na kadiri anavyozeeka hadhani kwamba kuna kufa, kwamba unapozeeka kuna kufa. Huu ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu, sio kuonea. Sasa kuna mtu akiona mwanadamu amefariki, yeye anadhani kwamba huyo mwanadamu ameonewa, kwa nini afe yeye?
Au ana makosa mengi sana.
Sawa, hawa ana makosa mengi sana, kwa nini afe yeye? Labda alikuwa ni mzuri, kwa nini sasa kwa uzuri wake asife aendelee kuishi? Kama wazuri wangekuwa wanaendelea kuishi tu, basi sisi tusingelikuwepo katika hii dunia. Lakini huu ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu wa kupishanisha viumbe, kwamba viumbe fulani wanaondoka, wanakuja viumbe wengine. Ni utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msiba umetugusa, lakini ni lazima tuukubali. Jambo kwetu kubwa sisi, msiba ni ibra, umetupa mazingatio. Kwa kauli ya Mustafa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumeshasema kwamba msiba watosha kuwa mawaidha. Yani kama mtu hajakuhubiria chochote, kule kufa kwake tu kunatosha kuwa mawaidha, ni mahubiri tosha. Kwa hiyo kwetu sisi tunalichukua kama jambo la mawaidha kwamba iko siku na sisi pia tutaondoka katika ulimwengu. Jambo la msingi tunatanguliza nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuliobaki jukumu letu kubwa ni kumwombea dua. Kumwombea dua, dua ndio kitu pekee kitakachomfaa katika kabri yake. Kwa hiyo sisi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe makosa yake makubwa kwa madogo na amjalie janna. Kwa hiyo sitakuwa na mengi zaidi ya hayo ambayo insha Allah tunataraji Mwenyezi Mungu atampokea kwa amani na atampa msamaha wake, kwa sababu yeye